Next Sunday, next Sunday, God is saying, pray for my children for the next step of their spiritual life.
Jumapili ijayo, Jumapili ijayo, Mungu amesema omba kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya hatua nyingine ya maisha yao ya rohoni.
So he said, I want you next Sunday,
Kwa hiyo akaniambia nataka Jumapili ijayo waombee watoto wangu.
pray for my children. Pray for my children.
Omba kwa ajili ya watoto wangu.
Pray for my children.
Waombee watoto wangu,
Because I want to do something.
kwa sababu kuna jambo nataka nilifanye.
There will be restoration within your soul.
Kwa hiyo kutakuwa na uhuisho nafsini mwako.
He wants to do something in you.
Anataka kufanya kitu fulani ndani yako.
So next Sunday, next Sunday, I repeat again, next Sunday, I'm going to pray for all of you.
Kwa hiyo Jumapili ijayo, Jumapili ijayo, ninarudia tena Jumapili ijayo, nitaenda kuwaombea ninyi nyote.
Pray before coming here.
Omba kabla hujaja hapa.
God, I want you to touch me because I need to see your hand.
Mungu, nataka uniguse, kwa sababu nahitaji kuuona mkono wako,
I need to see your power.
nahitaji kuiona nguvu yako,
I need to see your grace
nahitaji niione neema yako
standing on my behalf.
ikisimama kwa niaba yangu.
You will see the light of God changing your life.
Hujaja hapa, utaiona nuru ya Mungu ikibadilisha maisha yako.
And if you want God to talk to you,
Na kama utataka Mungu aseme na wewe na kuna kitu ukielewi, wewe mwambie Mungu, nachohitaji uzungumze nami, zungumza nami.
there is something you understand. Just say it, God, what I need is going to talk to me. Just talk to me. When your servant will be passing,
Mtumishi wako atakapokuwa anapita,
talk to me.
zungumza nami.
The things of the Spirit need our prayer.
Mambo ya rohoni yanahitaji maombi yetu.
So next Sunday, there will be deliverance here.
Kwa hiyo Jumapili ijayo kutakuwa na ukombozi mahali hapa, mtu mmoja mmoja.
One on one. It's a matter of your choice.
Ni swala la chaguo lako, ni swala la chaguo lako.
It's a matter of your choice. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Pray before coming here.
Omba kabla ya kuja hapa, omba kabla ya kuja hapa.
Pray before coming here. In your prayer, don't forget to ask God mercy.
Katika maombi yako usisahau rehema za Mungu,
Because no one is perfect before God.
kwa sababu hakuna aliye mkamilifu mbele za Mungu.
Yaani nilikuwa naumwa tu nikilala, shingo inauma, kichwa kinauma, mpaka nimeenda hospitali, lakini shingo inakuwa haiwezi kubeba kichwa kabisa.
Sasa nilivyogusa
Sasa hizi naona, yani naona maumivu yameondoka.
yameondoka. Eh?
Ndio.
Mungu amekuponya. If you have a neighbor is struggling, next Sunday, God, He want to visit his children.
Kama una jirani yako anateseka, mwambie Jumapili ijayo Mungu anataka kutembelea watoto wake.
God, He want to visit his children.
Mungu anataka kutembelea watoto wake.
Clap hands to Jesus Christ.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.